Huko duniani bado mambo sio mazuri ndugu zangu, bado mambo sio mazuri huko duniani. Kwa Wagogo wanasema inda machali mwenda huko duniani kwa Wagogo. Lakini kwa Wanyakyusa kule wanasema imbombo ngafi. Wanasema imbombo ngafu kwa Wanyakyusa, imbombo ngafu. Lakini kwa ndugu zangu wengine sasa sijui itakuwaje, lakini kifupi ni kwamba bado mambo yamepandiana bado. Yaani nikimaanisha mambo bado ni mukide mukide, maana yake ni mambo ni ya moto. Maana yake ni kwamba amani hiyo ambayo tunaizungumza hapa na mimi na Santiago kwamba ni amani amani kama mbinguni, amani hiyo huko kwingineko hakuna. Sasa najiuliza maswali kwamba ina maana ni binadamu amechoka kuishi? Mimi najiuliza maswali mimi kama mimi, ina maana ni binadamu amechoka kuishi au shida iko wapi? Lakini kabla yote tuwapeni pole sana ndugu zetu, nabii mkuu, mtumishi wa Mungu mkoani Arusha anayefahamika kama GeorDavie, amefiwa na mtoto wake wa kiume Nick Amanisha, ambaye kama mnamfahamu wengi, basi ametutoka. Kwa tuwapeni pole familia, ndugu na majamaa kwa msiba mzito ambao umetukuta kwa si upande wa Arusha kwa nabii mkuu GeorDavie huko Kisongo, amefiwa na mtoto wake wa kiume kabla ya yote. Lakini vivyo hivyo pia tuendelee kuwaombea amani ndugu zetu wa Mashariki ya Kati, wale ambao hawana hatia, sababu kumbuka vita hivi vina chembe, vina siasa ndani yake. Vita hivi vina maslahi ya kiuchumi ndani yake. Vita hivi vina maslahi ya kidini ndani yake. Vita hivi vina watu wa pembeni ambao wanatia chumvi ndani yake. Vita hivi vina visasi ndani yake, chuki ndani yake. Kwa hiyo vita vina mambo mengi sana. Tuwaombee pia ndugu zetu Mashariki ya Kati. Mimi kama mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasi natamani sana vita vigeishe jana. Wakae chini wayazungumze, yaishe, wale ni ndugu. Pale ndipo ambapo huku duniani wanapategemea, Wakristo wanapategemea pale, Waislamu wanapategemea pale, Judaism wanapategemea pale, Sumerians wanapategemea pale, kwa sababu Israeli ni sehemu takatifu kwa dini hizi tatu duniani. Lakini sasa inakuwaje, inaingiaje akilini kwamba sehemu takatifu ndo kuna umwagaji damu mkubwa? Sasa sijajua huo utakatifu ni utakatifu wa namna gani, lakini kama sikosei watanirekebisha. Chifu Mwami Lokoko Esinge Mwambi Rao Minige asema utakatifu mara nyingi ni kwa wafu tu. Utakatifu ni kwa wafu. Lakini sasa ukija katika uhalisia wa kawaida, kama ile ni sehemu takatifu ya dini tatu, Waislamu, Wayahudi, Wakristo, wote wanaamini pale ndipo chimbuko, pale ndipo chimbuko la Yakobo, chimbuko la Ibrahimu, chimbuko la Isaka, chimbuko la Esau, chimbuko la Ishmaeli, chimbuko pale ndipo chimbuko ya makabila 12, chimbuko makabila 12 watoto wa nani? Wa Yakobo. Chimbuko makabila 12 watoto wa nani? Watoto wa nani naitwa Hajra. Chimbuko la makabila mengine 7 watoto wa Ketura. Ndio chimbuko la imani pale ndipo Mwenyezi Mungu alikuwa anaongea na watu wake Mashariki ya Kati. Iweje leo Mashariki ya Kati imekuwa ndio sehemu ambayo watu wanachinjana, watu wanauana, wanamalizana, amani hakuna? Kwa nini? Ndugu yangu Mudiso kutoka Songea Kusini huko Mtwara kabisa huko, Mudiso, nilimuuliza swali Mudiso, kama Mudiso, iko wapi hatima ya mgogoro wa Mashariki ya Kati? Hatima iko wapi ndugu yangu Mudiso? Mudiso, tuambie iko wapi hatima ya mgogoro wa Mashariki ya Kati? Kwa nini wanamalizana wao kwa wao? Tatizo ni nini? Ni ardhi? Kama ardhi si iko duniani kote, Shida ni nini? Ni dini? Shida ni nini? Ni uhasama? Ni chuki? Nini shida Mashariki ya Kati? Ni Marekani? Ni Umoja wa Kimataifa? Ni Waarabu wao kwa wamegeukana? Shida ni nini mpaka wanamalizana? Akaniambia Mudiso. Siwezi kusahau kauli ambayo alizungumza Mudiso. Alisema wazi kabisa ya kwamba watu wanamalizana, watu wanauana Mashariki ya Kati, hakuna amani. Mwaka 75 sasa hivi ni kwa sababu watu hawamuogopi Mungu tena. Na ili watu wasiendelee kumalizana, inabidi watu wamuogope Mwenyezi Mungu. Lakini nilizungumza na ndugu yangu Bali kutoka Marekani. Bali kutoka Marekani, mwana Afrika huyu, lakini mwana historia pia, yeye ni mwanajadi, mwanafunzi wa Mwami Lokoko. Nikamuuliza Bali, kwa nini watu wanamalizana Mashariki ya Kati? Bali, hebu niambie Bali, hatima ya watu, nini kifanyike ili vita viishe Mashariki ya Kati? Nini kifanyike ili vita viishe Mashariki ya Kati? Tumechoka. Tumechoka kwa sababu watu wanakufa kila siku. Kwa nini sasa? Bali aliniambia kwamba watu wameukataa ukweli. Watu hawaishi kwenye ukweli. Vile vingi ambao tunaishi sisi ndio ukweli, kumbe sio ukweli, ule ni uongo. Watu wameukataa ukweli. Watu hawaishi kwenye ukweli. Sasa ili vita vya Mashariki ya Kati viishe, watu waache kumalizana, inabidi watu wautafute ukweli. Ukweli uko wapi sasa? Ukweli uko wapi sasa? Ndio shughuli. Kwa hiyo kumbe watu wanamalizana kwa sababu wameukataa ukweli, kwa sababu hawaujui ukweli, kwa sababu hawajaamua kutafuta ukweli. Sasa ukweli uko wapi? Bahati mbaya sana Bali hakuniambia ukweli uko wapi. Hakuniambia. Lakini nilipata nafasi ya kuuliza watu wengine. Ndugu yangu Malihoja, mwana historia huyu, mchambuzi Malihoja. Nikauliza Malihoja, ili kuwe na amani Mashariki ya Kati, unadhani nini kifanyike Malihoja ili kuwe na amani Mashariki ya Kati? Unadhani nini kifanyike pale? Malihoja akaniambia ya kwamba kutakuwa na amani Mashariki ya Kati, kutakuwa na usalama Mashariki ya Kati pale tu ambapo Waarabu wote, Palestina wote, dunia kwa ujumla, wafuasi wa Waarabu, Waislamu wote duniani kote watakapokubali ya kwamba Israeli ni taifa, watakapokubali ya kwamba Israeli ni taifa, Waarabu wote, Wapalestina wote na wafuasi wote wa Waarabu na Wapalestina wote watakapokubali ya kwamba Israeli ni taifa, ndo amani itarudi Mashariki ya Kati. Nini kifanyike Mashariki ya Kati kuwe na amani? Baadhi ya watu wanasema ni mpaka pale ambapo Myahudi atakaporudisha ardhi ya watu. Myahudi anatakiwa arudishe ardhi ya watu. Wanavyodai ni ardhi ile, ile ardhi ni ya watu. Lakini hilo swala linawezekana kweli? Myahudi arudishe ardhi? Inawezekana? Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo sasa ukizungumza vita vya Mashariki ya Kati, nini kifanyike? Katika moja ya uchambuzi wa Masudi Rugombana rafiki yangu Masudi Rugombana, katika moja ya uchambuzi wa Masudi Rugombana alirejea maazimio ya Umoja wa Kimataifa tarehe 14 mwezi wa 5 1948 ili kuzuia mtafaruko, kuzuia vurugu, kuzuia vita pale Mashariki ya Kati ni mpaka pale ambapo sawa kuundwa mataifa haya mawili, liwepo taifa la Israeli, liwepo taifa la Palestina, na waishi kwa kuheshimiana, ndipo amani itakapopatikana. Lakini Wapalestina wana hofu, Wapalestina hawakubali uwepo wa Wayahudi, hawakubali uwepo wa Waisraeli, hawakubali. Wana hofu ya kutawaliwa, wana hofu ya kupoteza, wana hofu ya kuwa chini ya Wayahudi. Hawakubali Wapalestina kabisa, hawakubali. Nini kifanyike Mashariki ya Kati ili kuwe na amani? Nini kifanyike Mashariki ya Kati kuwe na amani? Basi tumezungumza kwenye kitabu hiki, Mfumo wa Kibabeli na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Tumezungumza kwenye hicho kitabu ndani, nini kifanyike Mashariki ya Kati ili kuwe na amani, watu waishi vizuri kama ndugu na majamaa. Nini kifanyike? Tumezungumza pia huku ndani kwenye kitabu cha Mfumo wa Kibabylon na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Huku ndani tumezungumza na mambo mengine mengi tumezungumza huku ndani, ili kuepusha dunia kuifanya kuwa uwanja wa vita. Kwa nini watu wamechoka kuishi? Tumezungumza huku ndani. Kwa nini maisha magumu kwa mwanadamu? Tumezungumza humu ndani. Kwa nini Vladimir Putin ni mkombozi wa hii dunia? Tumezungumza humu ndani. Kwa nini China yeye ndio mjenzi wa dunia? Tumezungumza humu ndani. Kwa nini Afrika mpaka sasa hivi bado haipo huru, inatakiwa isimame yenyewe? Tumezungumza humu ndani. Kwa nini Mwafrika mpaka sasa amepoteza mwelekeo? Tumezungumza humu ndani. Nini maana haswa ya Babylon? Wengi hawafahamu nini haswa maana ya Babylon. Tumezungumza humu ndani, wengi hawafahamu, na mambo mengine mengi ya Kiafrika. Utapiga 0762155025, 0762155025. Asanteni sana. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako. Ni amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago, bado huko duniani ni mkojo mdogo mdogo ndio unaoloanisha chupi. Asanteni sana.